VeraSidika anazidi kuacha watu na maswali kuhusiana na kipi ambacho anapanga kukifanya mwezi huu wa 11 yeye na mpenzi wake JimmyChansa kutokea Tanzania. Sasa amekuwa akifanya promotion kubwa sana na inaonekana ni jambo kubwa sana ambalo linahusu mahusiano yao. Utakumbuka VeraSidika amekuwa akauki sana Tanzania, ni kama nyumbani sasa hivi kwa sababu JimmyChansa yuko Dar es Salaam na anafanya kazi hapa. So muda mwingi sana VeraSidika anakuwa yupo Dar. Na kwa kile kinachoonekana mahaba amekolea kweli kweli. So wengi wanajiuliza pengine inawezekana ni swala la ndoa linaenda kutokea kwenye mwezi huu wa 11. Who knows? Nobody knows. Au vipi? Sasa kwenye hii tarehe 1 ya mwezi wa 11 ameweza kushare kupitia Insta story yake. Kwanza ameweka post ya kwanza ambayo ameandika OMG, kwa maana kwamba oh my god, it's finally November. Alafu akaweka emoji kama ya ka queen kanatembea hivi, and then akamalizia kwa kuandika I can't wait, ikiambatanishwa na emoji ya kopa. Alafu akaweka post ya pili ambayo ameandika kwamba kwanza ameweka emoji vya kusmile, alafu akaandika him and then emoji ya kopa. So hapa alipoandika him inamaanisha ni JimmyChansa. Of course mwenyewe sitashangaa sana kama itakuwa ni swala kubwa, whether ni ndoa ama chochote kile kinaenda kufanyika, kwa sababu utaelewa the way ambavyo wamekuwa wakionyeshana love ya kutosha. Na VeraSidika katika mahusiano yake yote, kuna siku nilisema hapa, mahusiano yake yote ambayo amekuwa nayo haya yamekuwa ni ya tofauti sana. Inaonekana pengine wameweza kuelewana. So ukiangalia VeraSidika ni mtu fulani hivi wa mambo mengi sana. Unafahamu tena mtoto wa kike, lakini umaarufu, anakuwa na vitu vingi sana ambavyo vinamfanya yeye mwenyewe vile vile asiwe ni mtu ambaye ametulia kiivo, unaelewa eh? So ukiangalia unaweza ukaona kwamba VeraSidika amekuwa ni mtu wa mambo mengi sana, ukiacha tu uzuri wake, lakini umaarufu vile vile. Lakini Jimmy amekuwa ni mtu fulani mpole, hana mambo mengi. Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba ili Vera aweze kudumu kwenye mahusiano alihitaji mtu kama Jimmy ambaye hana mambo mengi kama yeye, unaelewa eh? Na ndio maana unaweza kuona pengine wameweza kuendana, na kwa kile kinachoonekana naona kabisa mapenzi yao yakifika mbali. Kuna siku nilizungumza na nitazungumza tena, ingawa wanasema kwamba mapenzi hayatabiriki, lakini kwa ninachokiona kwa Vera this time, pengine mahusiano haya yanaweza kaenda mbali na yakawa na mafanikio makubwa zaidi, au sio? Unaona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.